Unaenda kuchukua mtu mwingine unamweka huko. Tena ni msichana mdogo.
Mama Wendy, ni nini mbaya?
Hmm?
Nilikwambia hivi. Wewe ni bibi yangu.
Uniambia nini?
Sikia Mama Wendy.
Kuna kitu kenye unaniambia.
Mama Wendy sikia, sikia.
Kuna kitu kenye unaniambia.
Sikia Mama Wendy.
Eh?
Si amesema amwache.
Eti?
Si amesema aache huyu msichana.
Eh.
Eh, acha mimi niende nimwachie familia yake.
Sasa na watoto unaniachia watoto kwani mimi unataka?
Wote nakuachia wote, hata wengine nimekuachia.
Hello guys, so we are back again. Ukiangalia hapa hivi nimeweza kumtafuta. Ulisema unaitwa nani? Alituambia jina, huku tusema jina unaitwa?
Frida.
Ni Frida. Okay, so nimeweza kumtafuta Frida hapa hivi. I think ulikuwa umeona kwanza nimepatana na baba Wendy na mama Wendy hapa. Na pia niko na hapa bro, unaitwaje?
Nita Telvo.
Telvo. Telvo, last time ukijua kwamba hakuenda vizuri. So mama Wendy ameniita hapa hivi na akaniambia kwamba anataka mkuje hapa hivi msolve. Huyu ndo bibi yake sasa bro.
Wewe mzae, kumbe uko na bibi.
Na hata hakuwahi sema na venye hadi alikuwa ananiambianga hana bibi.
Alikuwa anakuambia ana bibi.
Eh,
Una bibi?
Bibi, nimekuelezea tayari shida ilifanya nini.
Eh?
Nimekwambia shida ni nini?
Una bibi?
Si nikwambia shida ni nini?
Mimi ni nani?
Si wewe ni bibi yangu.
Alafu mbona unaenda kusema una bibi?
Si kawaida mwanaume lazima aseme. Sasa ningefanya nini? Kwa sababu ulikuwa umenikasirisha kwa nyumba muda mrefu.
Muda mrefu gani?
Shida nilikuelezea ni nini? Kelele kelele kelele, mwanaume ataka kelele hata kidogo.
Kelele nini?
Yeah?
Kiniachanisha na mashinda. Kelele gani?
Masida gani?
Hmm?
Sasa angalia huyu mtu uniambia ati umekuona wapi?
Sina, angalia vile mimi nakaa.
Hmm?
Angalia vile mimi nakaa.
Unakaa aje? Nikwambia hizi, nimekuambia hizi manguo unavaa hizi ndio kuniaibisha hizi.
Na wewe unaenda kuuliza mwanamke mwingine huku. Angalia, angalia vile nimerarukiwa.
Umerarukiwa, acha hizi manguo hii vitu umevaa ndio uniaibisha hii.
Nikuaibisha nini?
Yeah?
Unaenda kuchukua mtu mwingine unamweka huko. Tena ni msichana mdogo.
Mama Wendy, ni nini mbaya?
Hmm?
Nilikwambia hivi. Wewe ni bibi yangu.
Uniambia nini?
Sikia Mama Wendy.
Kuna kitu kenye unaniambia.
Mama Wendy sikia, sikia.
Kuna kitu kenye unaniambia.
Sikia Mama Wendy. So sikia kwanza nikwambie.
Uniambie kitu.
Sikia nikwambie. Huyo msichana nilikuwa nataka kukuletea nione kama utarekebika.
Niambie nini?
Kwa sababu umekuwa kichwa sana.
Rekebika nini? Miaka 15 sasa hivi narekebika.
Si umekuwa kichwa?
Miaka 15 ndio narekebika saa hii.
Si nikuvumilia hata mimi navumilia. Nikuvumilia navumilia mimi nashindwa nini mbaya na wewe.
Vumilia nini?
Hmm?
Hmm? Wewe unaniachanisia na mashinda, unaenda kutafuta msichana mwingine.
Lazima nivumilie sasa, nimejaribu kuvumilia wapi?
Hmm? Tena msichana mwenye hata anafaa ule kijana mwenye ako naye akufai wewe.
Nimejaribu kuvumilia wapi? Kijana mgani? Kwani mzee wapi?
Wewe umesha kuwa mzee. Umekuwa mzee.
Nimeseka wapi?
Ndiye simu wewe umekuwa kuwa mzee.
Ni ukweli umekuwa mzee.
Umekuwa mzee. Huyo msichana anafaa huyo kijana.
Okay.
Hafai wewe.
Anapa. Nani amekwambia ni msichana?
Huyu ni msichana.
mi hata sitaki, hebu kaa na familia yako,
Ati unitaki? Basi sikia.
Eh,
So iko hivi.
kaa ulishe watoto.
usipatikane.
Iko hivi mama Wendy.
Hmm?
Uzuri ashakuja hapa hivi, tunataka tujue ukweli. Sawa? Tujue from the start. Na nikuulize mama Wendy, unajua it's better nikuulize. Mkiwa na yeye, ushaimuona kwa hii miaka 5 umekaa naye, ushaimuona akicheat mahali hivi na mtu hivi mahali?
Wanga simu yake isikiki, huwezi ushika simu yake.
Eh, ni ukweli, ni ukweli.
Anakaa akijificha tu.
Sasa wacha nikuulize Mama Wendy. Simu ya mwanaume iguswangi. Hiyo ni sheria au unajua sheria ya kwetu?
Mbona unangusa yangu? Mbona unangusanga yangu?
Mimi simu yako hata ikipiwa sichukuangi. Labda ni ukiniambia Baba Wendy nipatie hiyo simu, mimi nakupatia. Sasa hiyo si ndio nimeshika.
Mbona mimi sifichi yangu? Yangu mimi naachilia kwa meza.
Sasa simu yangu ni simu ya mwanaume, unajua iko na mambo mingi.
Mambo gani? Ya ukora.
Sio ukora. Mambo ni mingi, unajua siri mingi mwanamke hufai kujua.
Ya ukora. Ya ukora, mambo ya ukora. Hiyo ni ukora, ni ukora.
Sio ati ukora, wewe wewe tusikosane wewe hapo ukora gani?
Hiyo ni ukora. Ni ukora.
Kwani nimekuibia?
Umeiba nini na unaenda kuchukua chana wenyewe?
Huyu msichana sijaiba, tumeelewana na yeye, ni muoe vile
Umeelewa nini? Mimi ulikuwa
Ako hapa, ako hapa, ako hapa.
nilikwambia.
umeniacha wapi?
Acha tusikie, tunataka tusikie ukweli hapa. Frida, mlikuwa mmeagree siku ya kwanza mkimeet?
Eh?
Unajua tungetaka tujue.
Si alikuwa ananitafuta.
Sasa wewe bro ungetaka ujue.
Haya, ningetaka nijue hii
Eh?
Mi alikuwa ananitafuta
story. Juu hadi yeye.
Ama ni aje? Ndio hii tunataka tujue like ukweli kwa hapa.
hadi alikuwa anajiforce kwangu.
Tujue. Eh?
Hata hizo vitu anasema eti alibuy, hata hakuna kitu alibuy.
Si hata mimi nilikuwa natuma do.
Sasa iko hivi Frida, tueleze mkipatana na yeye, kulienda vipi hadi mkaamua kukaa pamoja? Eh? Tunataka tu tujue ukweli hapa. Unaona ako na bibi hapa na kwanza uko na watoto wanne, 4.
Mimi sikuwa nakaa na yeye.
Ilifikia vipi?
Alikuwa ananitaka, mi hata sikuwa namtaka. Sasa niko na anaforce, so alikuwa kuna pesa alikuwa anatuma. Sasa ndo nikaamua acha nimpe chance.
Alikuwa anatuma. So tuseme ulimpenda juu ya pesa ama ni?
Kaa hiyo.
So ukiapproximate alikuwa anakutumia pesa kwa mwezi pesa kama ngapi?
Sasa siwezi jua juu alikuwa anatuma, like nikimwambia sina shopping anatuma.
Eh. Anatuma hata kadhaa mbili hivi, thao tatu ama kidogo hiyo.
Anatuma hiyo thao 2 hivi.
Sasa acha nikuulize. Mama Wendi hapo nasikia analia watoto.
Na anatuma dhao mbili.
Ni ukweli anasema?
Lakini sasa hata kama nilikuwa natuma pesa. Nilikuwa natuma kwa sababu nilikuwa natarajia mke mwenzako.
Sasa lakini acha nikuulize Baba Wendi. Najua mimi kitu nasemanga kukaa na mwanamke wa pili si vibaya. Lakini the first thing unafaa umwambie huyo mke wako mwingine nataka kuleta mke wa pili. Ndio mnasikia maoni. Unajua sasa mko hadi na watoto. Hiyo ni familia kubwa.
Najua
Miaka 15.
acha nikuambie.
Eh?
Mwanaume kutoka kitambo mimi vile najua enzi za babu. Huku unaambia bibi, unatongoza bibi akizaa kubali yule mwingine ni unaletea huyu mwingine.
Ni ukweli?
Si ukweli, ni uongo.
Kweli aje?
Ni uongo.
Kwani ulikuwa unaleta huyu, nikwambie si utaniua?
Ni uongo. Alikuwa anakuja anaambia bibi mwenzake, anaambia bibi yake, nimeona kamsichana mahali nataka aka kamsichana.
Kama ningemwambia angeniua. Yeah. Wapi?
Enda uniangalilie. Anaenda anaangalia. Lakini hiyo yako ni ukora.
Sasa atakuangalia wewe ungekubali saa hii umeleta shida. Ungekubali?
Kama ungeniambia pengine ningekubali.
Wewe ukubali wewe?
Lakini sasa mimi ni
Ah ah,
Haizi kubali,
kuniachilia shida ni eh?
wacha Mumeru.
hakai kubali.
Huyo ni Mumeru, mimi namjua.
Ningekubali.
Huyu akubali huyu.
Ningekubali.
Eh?
Huyu vichwa ngumu kama Wakisii huyu.
Lakini kuliko kujificha.
Eh?
Huyu akubali huyu.
Ni kujificha, ulijificha. Kwa nini unajificha?
Najificha, najificha.
Unaniacha nikihangaika. Kama mimi nasiba nakaa mzuri, siwezi uliza. Ungeleta.
Wewe ungekubali, si mimi nakujua.
Lakini sasa unaenda unapeana, mimi nabaki na shinda.
Kama nakujua unanisumbua, utakubali aje nikuletee mke wenzangu?
Nakusumbua aje? Sasa ule amesiba ndio ulete mwingine. Mimi nimesiba ndio ulete mwingine.
Umesiba kwani uko njaa wapi? Unajua mimi nashindwa, unaniambia njaa njaa, unaniambia njaa njaa, unaniambia njaa.
Ah. Njaa, kuna kitu kwa nyumba.
Hakuna kitu. Kwani ungekuwa umekufa kitambo kama hakuna kitu.
Sikukufa, si ni kung'ang'ana tu na maisha hivyo. Nang'ang'ana tu.
Sasa ndio sababu nimeleta huyu mwingine mung'ang'ane basi na yeye.
Tung'ang'ana na utatuweza sisi wote.
Sitaweza aje. Kama namtumia 2000 sasa ataweza wote.
Utatuweza. Wewe achilia msichana ya wenyewe aoleke na huyo kijana.
Hawa mkijana mgani huyo?
Huyo mwenye anamtaka, hao wanapendana, ingilia mapenzi ya wenyewe.
Hakuna kijana hapo. Hiyo ni siasa uko nayo. Mimi msichana si ati msichana ananipenda si ati anipendi.
Siasa nini? Siasa nini? Msichana usikubali huyu mzee tena. Usimkubali.
Mama Wendi, wacha nikwambie.
Usimkubali.
Wacha nikwambie, msichana anakataa kwa sababu anakuona. Huyu msichana ananipenda sana.
Hivyo kama hata kwa hapa anasema unampenda sana.
Huyu msichana ananipenda sana.
Eh?
Acha nikwambie, wewe ndio umenichomea picha hapa.
Eh?
Kuchomea nini?
Umenichomea picha vibaya sana.
Nakuchomea nini? Wewe unakubali mtu ako na bibi?
Serious, huyu msichana ananipenda.
Mimi napenda huyu.
Eh?
Unapenda. Msichana anaongea ananipenda ni kwa sababu wewe ndio umeharibu.
Apendi wewe, akupendi na usimpende.
Kama ungekuwa ati
Eh?
Napenda huyu, simpendi.
anipendi. Unajua anipendi?
Wewe unaingilia mapenzi ya wenyewe.
Mapenzi ya wenyewe aje.
Unaingilia mapenzi ya wenyewe.
Ulijuaje ni ya wenyewe? Kwa sababu wewe
Kwa nini? Kwa nini?
So
Kwa nini?
ni kusikia tu umesikia.
unasema unampenda. Si umkisi ndo niamini. Mkisi niamini, ukimkisi niamini.
Unaona?
Halafu sasa ona.
Wewe ndio unafanya hivyo.
Ona sasa wewe, ona, ona. Ona baba wewe ndio ona.
Sasa wacha nikuulize swali.
Unaharibu kwako ukikimbilia kwa wenyewe.
Ah ah, acha kuharibu kwangu, acha kuharibu kwangu.
Wewe ona sasa, ona, ona.
Acha kuharibu kwangu. Wewe hata siwezi kukisi sasa.
Ona umeharibu. Umeharibu, umeharibu,
Eh?
Kwenda kabisa.
Eh?
umeharibu.
Huyu ndiye amechoma hii picha yote unaona.
Eh?
Chama nini?
Wewe ndio umechoma. Kama ungekaa kwako huko na watoto wako wanne hao,
Na yeye umpandike waine, na yeye umwache kama vile umeniacha mimi.
nipandike wanne aje. Sasa nimekuacha na ninakuja kwa nyumba.
Si ndio? Umeniacha.
Nakuuliza zinakuja kwa nyumba.
Umeniacha. Kuja kwa nyumba nini?
Sinakuwa kwa nyumba.
Umeniacha.
Sinakuwa kwa nyumba.
Umeniacha.
Najua mtu kuacha ni kufukuza uende kwenu.
Si kufukuzwa.
Sijakufukuza.
Kufukuzaja kwa mbini toka.
Sasa nakuambia utoke aje na nakupenda. Si mimi nakupenda, si ati sikia
Kuna mapenzi hapo sababu unaenda kupeana.
Unampenda vile unasema?
Mama Wendi. Mama Wendi nampenda kwa sababu ni mama ya watoto wangu.
Eh. Eh.
Na huyu
Na wewe?
Wote nawapenda kwa sababu hata huyu nimempenda.
Na huyu na
utapenda aje watu wawili?
Watu wawili ache kwa sababu huyu nilikuwa nataka kumletea. Kuna mambo ako nao nimemwambia. Shida uko nao ni kelele.
Uko na watoto wanne, ni watano ama umesema ngapi?
Sasa ataweza hao wengine kwa hii uchumi yenye vile kuko hivi.
Wanne. Nitaweza.
Ataweza na nini?
Sina jiamini ba.
Wewe kazi yako ni ya pesa kidogo.
Sasa Baba Wendi, acha nikwambie kitu moja.
Yeah.
Umesema kwamba unapenda Mama Wendi juu ya watoto wako, si ndio?
Yes.
Na huyu msichana unampenda juu ya nini?
Nampenda kwa sababu vile tulielewana na yeye.
Mlielewana aje?
Mimi siyasema, mimi hata sikumbuki alisema nini.
Eh? Mlielewana aje?
Si aliniambia ananipenda. Akakubali, lakini sikumwambia kama niko na mke.
Ile mambo nampenda.
Aliniambia nikuruka naruka kwa sababu ameshaona tayari nina mke.
Wewe kwanza unafaa ujirespect na ukae na bibi yako.
Ah, respect niko nazo.
Kama ungekuwa nazo ungekuwa na mta huyo.
Ungetafuta huyo mrembo.
Sasa mimi bado sijazeeka sasa.
Mimi nakubaliana na huyu. Na wewe
Mimi
Mseka nini?
umejiona?
sijazeeka bado.
Umejiona?
Haya.
Ehe, anjiheshimu mbele.
Ati najiona.
Unajiheshimu.
Watoto kawaida, watoto huzaliwa kawaida, hata mtu na
Unjiheshimu.
Hapana, unafaa unajiheshimu.
Unjiheshimu mbele. Waangalie miaka yako.
Angalia.
miaka yangu sasa. Acha nikuulize mama Wendi. Wewe unakuja kunichomea picha hapa, mara umesema huyu msichana unaona msichana anataka kuniacha, vitu zangu siko huko nimenunua na pesa zangu.
Vitu gani?
Ulinunua lini?
Vitu gani hizo?
Mama Wendi.
Msipigane,
Ulinunua lini?
Mama Wendi wacha.
msipigane tafadhali, tafadhali.
Ulinunua lini?
Ni nini mbaya?
Mama Wendi, Mama Wendi, msipigane tafadhali.
Nini mbaya sana unaanza kunisikasika magharibi?
Msipigane. Sawa, tafadhali.
Ulinunua lini?
Atinua lini?
Eh.
Kwani ulijua huyo msichana tuliachana lini? Tuliachana na yeye lini?
Hapana.
Hujui?
Unajua wamejuana, wanasema wamejuana kwa miaka 3. Una huyu msichana miaka 3.
Miaka 3. Umenunua vitu huko.
Simenunua vitu. Ama unataka acha nikuulize swali.
Kuliko tufanye maendeleo kwa nyumba yetu unaenda kununua kwingine.
Hizo vitu anakwambia alinunua na yeye ama alikuwa anatuma pesa?
Umenunua hizo. Si hizo pesa ndio nimetoa akiniambia hiyo kitu fulani hakuna.
Sasa hakuna kitu huyu alinunua na pesa yako hapo.
Zile vitu zote nimeona alikuwa ananiambia na siku hapo. Si mimi ndio nimeona.
Alikudanganya. Cheki, hebu mwambie ukweli.
Hizo vitu ni zake.
Za? Za nani? Telvo.
Na pesa nilikuwa nakutumia sasa ulikuwa unapeleka wapi?
Kwani si pesa nilikuwa naeka? Maybe nilikuwa nanunua nguo.
Unaweka.
Ona sasa. Ona vile umepoteza.
Ati kupoteza, poteza nini?
Ona. Ona.
Unaniambia kupoteza.
Hiyo miaka yote 3. Ona vile umepoteza.
Sasa si wewe ndio umekuja kuchoma picha sasa.
Ona vile umepoteza baba wetu.
Ya, wewe ndio umekuja kuchoma picha.
Ona, ona sasa.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua vile nasema hiyo maneno.
Saa hiyo tungekuwa tumenunua hata shamba ingine. Ona. Eh?
Sasa unaniambia mambo ya samba.
Ona.
Sasa wewe, acha nikuelezee shida mahali iko. Kama ungekuwa mpole uache mahasira zako za kelele kelele.
Maasira gani ulikuja tu ukaniambia tukae chini tuongee, nikakataa tuongee.
Sasa ni mara ngapi nimeongea na wewe?
Nini? Si ungeniitia mpaka wazazi.
Ni mara ngapi? Ni mara nakuuliza, wachana mambo ya wazazi.
Ungeniitia mpaka wazazi useme mama Wendy anisikii.
Kwani wazazi walikuwa nikikutongoza?
Cheki, hii shit jo hadi nimechoka nayo. Unaona eh? Wewe nafaa ujirespect man. Sawa, wewe kaa na familia.
Eh.
Sasa acha nikuulize wewe Frida, wewe umeamua aje?
Wewe kaa na familia yako man.
Mimi
Umeamua aje? Venye unaona hapa hivi wewe umeamua aje?
Eh, baba Wendy ama ni huyo?
Wewe umeamua aje Baba Wendy ama Telvo?
Eh.
Mtelvo, Mama Wendy, naomba tu msamaha. Mi sikuwa najua na mi hata sipendi kunini familia ya watu. Naomba tu nisamee na hiyo iishe. Na mi usiwahi nipigia simu tena.
Nani asipige simu?
Huyu.
Baba Wendy.
Sasa nitakosa kukupigia simu aje?
Usiwahi nipigia.
Na mimi sikuachi. Wacha siwezi kuacha. Hata ufanye, hata kama uko na boyfriend mwingine, mimi sikuachi.
Cheki, usiongea sifu siko hapa. Sawa, niko hapa eh.
Nakuona ndio nasema na mimi simuachi.
Eh, niko hapa.
Mimi nishaachana na stori zako, so sitaki stori zako.
Sasa umeachana aje, utaachana na mimi aje? Tayari ni nini mama Wendy?
Hebu jikaze hapo, hebu shughulikia
Umwachi?
Tasimuachi?
Eh?
familia yako, wachana na mimi.
Tasimuachi?
Umwachi?
Ni nini? Ni nini?
Wacha msipigane tafadhali.
Ni nini?
Msipigane tafadhali.
Ni nini?
Achukue mtoto wake.
Sasa mtoto nitapeleka wapi?
Eh, chukua mtoto wako.
Mama Wendy, Mama Wendy.
Nitapeleka mtoto wapi na wewe?
Mama Wendy.
Achukue mtoto wake.
Mama Wendy tafadhali.
Nitapeleka mtoto wapi?
Wacha tuongee tafadhali.
Achukue mtoto
Nitapeleka mtoto wapi?
Tafadhali wacha tuongee.
wake. Achukue mtoto wake.
Unataka
Nitapeleka mtoto wapi?
Eh, nataka kumwachia.
kumwachia mtoto? Msivunje ndoa juu ya kitu kidogo.
Mwachie mtoto wake.
Nipeleka wapi?
Shule.
Nilee, kwani wewe ulee nini?
Wewe ule.
Nakuuliza wewe utalea nini?
Si umeshindwa kukaa na mimi? Si umeshindwa kukaa na mimi?
Sasa sasa acha nikuulize, ukiniachia mtoto, hiyo ndio suluhisho sasa?
Eh. Eh.
Eh?
Hiyo ndio suluhisho.
Si nimekuambia huyu msichana simwachi.
Unataka kumwachia mtoto?
Eh, namwachia mtoto.
Eh?
Mama Wendy, wacha nikwambie. As long as umesikia hamtaki, bado anaweza kuwa amechange.
Achange nini anasema amwachi? Atachange aje?
Na kumwacha si nimekuambia.
Si anasema amwachi.
Sasa Baba Wendy, unasema aje hiyo?
Si umesema mwachi.
Mbona uvuruge familia 15 years?
Au huyu labda arekebike.
Eh?
Tabia zile alifanya ikabidi nitafute msichana achange. Akichange nitakuwa sawa mimi, sina neno.
Change ni mimi nakuachia familia yako. Na mimi niende.
Uende wapi?
Si naenda kwetu.
Sasa utaenda wakati hii miaka yote tumekaa na wewe sasa wewe mama Wendy, ni nini mbaya?
Naenda kwetu, naenda kwetu, naenda kwetu, naenda kwetu. Mimi naenda. Naenda, wewe baki, baki na mtoto wako.
Uende kwa nini sasa?
Mama Wendy,
Baki, baki, mimi naenda.
Mama Wendy unaenda wapi sasa unaniachia mtoto? Unaniachia mtoto nikae na mtoto kwa nini?
Naenda, naenda, naenda.
Kwa nini sasa? Sasa unaenda ukiniachia mtoto kwa nini?
Naenda.
Kwa nini? Kwa nini uniachie mtoto mama Wendy?
cheki, cheki, msipigane tafadhali. Msipigane, msipigane juu ya kitu kidogo. Mama Wendy, we can talk, tunaweza solve. Eh? Unasema? Mama Wendy?
Bana, si ameona aachi huyu msichana.
Eh?
Si amesema amwachi.
Eti?
Si amesema aachi huyu msichana.
Eh.
Eh, acha mimi niende nimwachie familia yake.
Sasa na watoto unaniachia watoto kwa nini unataka?
Wote nakuachia wote, hata wengine nimekuachia.
Kwa nini?
Eh. Eh, mimi nakuachia.
Baba Wendy?
Eh?
Juu ya kitu tu kidogo. Naona tu juu unasema hutaki kumwacha. Unaona washapendana already.
Kupendana ni kawaida, kawaida kupendana ni kawaida. Si watapendana tu.
Wewe umesema umwache?
Wewe rudia tu familia yako.
Eh?
Sasa acha nikuulize swali.
Arudi, mimi kenye naweza mwambia arudie familia yake.
Wewe unasema hutaki story zake.
Mimi sitaki story zako.
Sasa utaki story yangu, umeacha, umefanya bibi ameenda, ameniachia watoto. Nitakaa aje na watoto? Kwa sababu mimi nilikuwa nimekupenda tayari. Wewe ulikuwa umenipenda, si ati huko umenipenda.
Wewe enda apologize kwa bibi yako, achana na
Sasa bora si aje.